Happy New Year. Leo niko na teaching of encouragement of the year 2025. Are you ready? Are you ready? Okay, the title of the teaching is about the power of divine connection. The power of divine connection. Before we look into the power of divine connection, we're supposed to know what is divine connection itself. Divine connection refers to a deep and spiritual relationship or a bond between a person and God. A divine connection with God is more than just knowing about God. It's an intimate. A divine connection with God.
Uunganisho na Mungu. Yaani mada ni uunganisho wa Mungu na Mungu.
A divine connection
Uunganisho la Mungu
refers to a deep
ina maana ya endelea. Endelea.
Refers to a deep spiritual relationship
Yaani ni uhusiano wa ndani na Mungu
or a bond between a person and God.
ama ule uunganisho kati ya Mungu na wanadamu.
A divine connection with God
Uunganisho na Mungu
is more than just knowing about God.
ni zaidi ya kumjua Mungu.
It's an intimate and transformational
Ni ule ukaribu na kubadilishwa
relationship with Him
na uhusiano na yeye
that releases His power on your life.
ambao unaachilia nguvu katika maisha yako.
When you are connected to God,
Wakati unapokuwa umeunganishwa na Mungu,
His strength,
nguvu zake na hekima yake
wisdom, and blessings flow into with purpose,
na baraka zake huwa zinatembea kwa kusudi lake.
joy,
Raha na furaha na amani.
and peace. Number one,
Moja,
divine connection brings divine strength and empowerment.
uunganisho wa kiungu huwa unaleta uungu pamoja na nguvu ama kutiwa nguvu.
A strong connection with God
Ule muunganisho thabiti na Mungu
allows you to draw on His strength
huwa inakuruhusu wewe ukaweze kunyonya nguvu zake
in times of weaknesses
wakati wa udhaifu ama madhaifu ama magumu.
or difficulties. The Bible verse for this topic is Philippians chapter 4 verse 13.
Na kitabu tutasoma ni Wafilipi
Philippians chapter 4 verse 13.
4:13.
And it says,
Nasema hivi:
I can do all things through Christ who strengthens me.
nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
I can do all things through Christ who strengthens me.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
This verse highlights that true strength
Kifungu hiki kinaashiria ama kinaonyesha kwamba kwa kupitia kwa nguvu zake
comes from relying on Christ.
huwa inakuja wakati tunapomtegemea Kristo.
God becomes your source of resilience.
Mungu anakuwa ni kama ndio chemichemi ya
Resilience.
resilience.
Helping you to overcome
Anakusaidia kushinda
challenges that seem impossible.
changamoto zile ambazo zinaonekana haziwezekani.
We can consider the case of David and Goliath.
Tunaweza kutumia mfano wa Goliathi
From the book of 1 Samuel
kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza
chapter 17,
kifungu cha 17 mstari wa 4.
verse 4 to 8. It says, "And a champion went out from the camp of
Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi,
named Goliath from Gath, who was 6 cubits and a span tall.
ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1.
Now, this 6 cubits and a span tall
Sasa urefu huu wa mikono 6 na shibiri 1
translates to 9 feet and 9 inches.
inaashiria pardon?
9 feet and 9 inches.
Oh, inaashiria futi 6 na inchi 9.
Or we can say 2.97 meters tall.
Ama tunaweza sema ni sentimita 2.7.
Chapter 5,
So chapter 5 ama verse 5.
verse 5, verse 5, verse 5, verse 5.
Verse 5.
In this verse 5, it describes for us what the armor of Goliath, like what Goliath's armor was.
Hiki kifungu cha 5 kinaonyesha vile ambavyo ile kinga ama ile ngao ambayo ni ilikuwa inaashiria Goliath alikuwa nayo.
And it says, he had a bronze helmet on his head,
Na inasema hivi kwamba alikuwa na chepeo ya shaba kichwani
and he was armed with a coat of mail.
na tena amevaa darii ya shaba,
And the weight of the coat was 5,000 shekels of bronze.
na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 na shaba za shaba.
1 shekel translates to 11.5 grams,
Shekeli moja ni sawasawa na gramu 11.5,
which if you multiply that by 5,000,
ambayo ukiweza ni kujumulisha hiyo inakuja 5,000,
you get 57,500 grams.
unapata 55,000 grams ama.